Aslay na Maromboso wazao Yamoto Band, mambo vipi?
Yeah.
Eh bana, fresh. Tumeshuhudia mkikua kiumri, kimuziki kwenye safari ya Yamoto Band. Mpaka sasa hivi bendi mnaizungumziaje kwa hatua ambayo umefikia?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeona mianya iliyotolewa na Mkubwa Fella na ikafika sehemu nzuri. Kwa hiyo bendi sasa hivi tunaona imefika sehemu nzuri kiasi kwamba tunajitegemea, tunaweza tukafanya kitu ambacho tunaweza tukamshangaza hata mkubwa mwenyewe. Bwana Yamoto amefikia hatua kunishangaza kama hivi. Kwa hiyo tayari bendi ishafika sehemu nzuri na tushatoa ngoma nyingi na ngoma nyingi ni hits kama unavyojua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ni moja ya hatua ambayo tumefikia.
Okay.
Yeah.
Maromboso.
Yeah. Kikubwa kwamba tunashukuru Mungu, maana sio kwamba tumefika tunapopataka, bado ndo safari tumeanza, ila tulichonacho ni lazima tushukuru Mungu, na hatua tuliosogea ni kubwa sana. Leo hii tunafahamiana na watu mbalimbali. Leo hii mwenyewe ulivyotuambia, kama ulivyosema awali kwamba tunakuwa kiumri, tumeanza kuwa wanamuziki, tulikuwa marafiki, tukawa wafanyakazi pamoja, sasa hivi tushakuwa ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo maisha
Okay. Sawa sawa. Nilikuwa nazungumza na Fella kuhusiana na albamu yenu, kuna mambo amesema alichelewesha. Nataka tuzungumze kuhusu album yenu iko ni ya namna gani kwa maana ya muziki uliomo ndani.
Naweza kusema tuna mchanganyiko wa muziki tofauti tofauti.
sasa
Mule utasikia kuna blues, mule unasikia nyimbo mbalimbali. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kuna vitu gani na vitu gani, tayari nitakuwa nimeitangaza album kabla album yenyewe kutoka.
na zuku lumba sasa,
Kwa hiyo nasema mashabiki wakae tu tayari, kama album ikishatoka watasikia wenyewe kilichokuwa ndani.
yaani kiufupi kuna aina ya miziki yote ambayo tunaifanyia Tanzania.
Okay.
Sawa sawa. Nafahamu kwamba Aslay una mtoto sasa hivi, au si? Hongera sana. Kwa kiasi gani kupata mtoto kumekubadilisha, kwa sababu ukipata unakuwa umekua sasa ni baba, umekubadilisha kwa namna gani katika kufikiria na maisha yako kwa ujumla?
Hii ni hatua ambayo kila mtu anapitia. Ya, na hasa ukiwa mwanaume rijali, ukiwa mwanaume kamili. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima upitie. Kwa hiyo mimi naweza kusema kanifanya tu niwe baba, lakini sijabadilika, Aslay nipo Aslay kama vile.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Maromboso, wewe unafikiria kuwa baba hivi karibuni?
Hakuna mwanadamu asiyotaka kuwa baba. Napenda kuwa baba na nitakuwa baba. Yeah.
Au sio? Sawa sawa.
Kazi yenu na Ruby, bahati mbaya Ruby hakuonekana. Tumeshazungumza haya, tumeona sehemu mkiongea, haijaleta shida uhusiano kati yenu na Ruby?
Kila kitu kiko sawa, hamna kitu tofauti yoyote. Ila sijabahatika kuonana na Ruby tangia tulipotoa video.
Okay.
Lakini nahisi kila kitu kiko sawa kwa sababu yeye mwenyewe anaposti, anaimba nyimbo yetu kama kawa, hakuna kitu kilichoharibika.
Okay.
Okay, baada ya hapo tutarajie nini ama itakaa kidogo?
So mtarajie tayari tushatoa Mijudo, kwa hiyo watarajie video ya Mijudo, ngoma mpya yetu Mijudo, kwa hiyo mashabiki watarajie ngoma mpya, video ya ngoma mpya yetu Mijudo.
Video.
Mmefanyia hapa hapo?
Yeah, tunafanyia video bado hatujaenda kushoot.
Tunafanya hapa hapa lakini bado hatujashoot.
Ah, okay. Lakini mtaishutia hapa hapo.
Hatujajua.
Hapana, hiyo lazima tusafiri.
Lazima msafiri.
Yeah.
Nataka kufanya video kubwa zaidi.
Yeah.
Okay, kuna tofauti gani kati ya kufanya video ya hapa hapa na ya kusafiri?
Hamna tofauti, ila tofauti labda kubadilisha mazingira tu.
Mm.
Kwamba nimetoka kufanya nyumbani sasa hivi nafanya ugenini. Hiyo ndo tofauti. Lakini madirector wanafanya kazi nzuri, nafikiri unaona sasa madirector Bongo wanapiga hatua, wanafanya kazi nzuri na video zinapigwa kila sehemu.
Yeah.
Tunabadilisha mazingira, sio kama tunaenda kufanya nje eti mradi video ipigwe trace au sehemu nyingine. Unaweza unashangaa video anafanya Adam Juma naye kapigwa pia trace.
Okay.
Kwa tunabadilisha mazingira.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho kabisa, kwenye tukio kama hili ambalo limekuja, nafahamu kwamba linahusiana na mitandao ya kijamii, sio? Kwa kiasi gani ambao nafahamu Aslay una followers wengi sana Instagram, sasa hivi wanafikia ngapi?
700,000.
700,000. Maromboso?
Leo hapo kwenye 300,000.
Okay, wengi sana. Kwa kiasi gani mitandao ya kijamii imekuwa na msaada mkubwa katika muziki wenu?
Imefanya tujue kwanza vitu kwa ukaribu, kwani kwa ukaribu wa haraka zaidi ya zamani vile ambavyo tulikuwa tunasubiri. Na imefanya kutuongezea mashabiki ambao walikuwa ni ngumu sana labda kutuona kwa sababu ya kazi. Wengi sana walikuwa wanashinda makazini. Sasa hivi mtu ana uwezo kuniona hata kwenye kiganja chake. Kwa hiyo imenifanya niwe karibu na mashabiki wangu, imefanya niwe napata habari kwa haraka. Kwa hiyo naishukuru sana.
Halikadhalika inatusaidia kupromote muziki wetu.
Yeah.
Leo hii mtu wa Kenya kuona kitu cha Tanzania ni rahisi, tofauti na zamani, sijui mambo ya kuzunguka kwenye YouTube.
Yeah.
Mtu wa Nigeria anaona. Kwa mitandao ya kijamii inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kuhusu tuzo mmetajwa kwenye tuzo mbili tatu.
Yeah, tupo kwenye tuzo mbili, tupo kwenye tuzo za Afrima na tupo kwenye tuzo za Africa Entertainment Award.
Mm. Okay.
Kwa uzuri kwamba ndo tulivyosema kwamba mitandao ya kijamii bado inaturahisishia kazi. Kwa sasa hivi ukiingia kwenye Instagram yangu, kwenye bio zetu pale juu, Instagram ya Aslay yangu, ya Yamoto Band, ukiingia kwenye bio pale unaweza ukatupigia kura moja kwa moja.
Okay.
Yeah.